Upo hapa, hakikisha unatumia fursa ulionayo vizuri, ili baadaye usije ukajutia. Hakikisha unaweka nia thabiti na ikhlasi na ucha Mungu, ili uweze kufanikiwa kile ambacho kilichosababisha wewe uache familia yako, uache mji wako, uache asili yako, uache ndugu zako na ukaamua kuja hapa, ili mwisho wa siku uwe safirul mu'miniyatun jayyida, uwe safir almu'miniyatu aljayida, kwamba entum kullukum sufara, nyote ni mabalozi. Antum sufarau almu'minu fil barra. Tunafahamiana?
Ushajikata.
Antum sufarau almu'minu fil barra, ninyi ni mabalozi wa mu'min wapi? Nje huko. Na mimi niseme, ayuha alulama almu'min, mathalukum kamathali almalhi fi at-ta'ami faman yuslih almalhi idha fasadat fi at-ta'ami. Enyi mabalozi na wanazuoni wa mu'min, mfano wenu ni kama vile chumvi katika chakula. Faman yuslih almalhi idha fasadat fi at-ta'ami, ni nani ambaye atakayesawazisha na kuirekebisha chumvi katika chakula pindi inapoharibu chakula? Antum sufarau almu'minu fil barr. Unatoka hapa ukiwa umetengenezwa vizuri, sawa? Kwa hiyo ninyi ni mabalozi, na nilikuwa nafikiria jambo moja kubwa muhimu, inabidi niliweke wazi kwamba takriban kwa kila mwezi au wiki, kila baada ya wiki mbili tutaandaa dufa maalum akina dada, tutaandaa dufa maalum la wanaume, watakuwa wakifanya ziara nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuhamasisha na kuelimisha juu ya misingi ya shaari za Kiislamu ikiwemo ibada ya sala. Inna fil mu'min la yakhruju kilaban bal yakhruju dua. Kwa sababu gani? Katika mu'min hawatoki mbwa hapa, wanatoka maduatu wanaolingania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutarejesha utaratibu huo ambao sisi tulikuwa tukiufanya zamani, nia na madhumuni kuyafanya yale aliyokuwa anayafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha sufarau almu'min fil barr, antum fi wasat albalad, antum qalbu albalad, ninyi ndiyo moyo wa mji. Idha fasadtum fasadat almujtama' kullu, mkiharibika mji umeharibika. Wa idha salahtum salahat almujtama' kullu, mkiwa vizuri na Jamii yote inafanyaje? Inakuwa nzuri. Intabihu fala tudayi'u awqatakum fi rafahati, basi zindukeni na msipoteze muda wenu katika mambo yasiyokuwa na faida kwenu. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.